Inatoa maji eh?
Niache huko.
Nikujaribu mzee Kasisi.
Umjaribu nani hapa? Kuna kitu usiwishenzi, hakuna kitu chochote hapa.
Nikujaribu eh?
Misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule.
Ngoja. Twende bwana, achana nayo.
Ngoja nijaribu mara ya mwisho.
Pablo.
Kalundule, hebu kagua pembe zote za nyumba yetu, na yote atakayemkuta wewe mchape tu, pige sana, sababu anatuchezea.
Chuma gani iko?
Shika shika shika. Shika bunduki yako.
Haya sasa. Hebu kamata, shika, shika, shika bunduki yako. Shika, nimekwambia shika. Hii umechokoza mwenyewe.
Mbavu kabisa. Wanataka kunichezea mimi? Mimi sio, hakuna mtu wa kunichezea mimi. Pumbavu. Natosha, rudi. Shukrani Kalundule. Wanataka kunichezea mimi kama Ramadhani, kama hakuna mtu wa kuweza kunichezea mimi. Watu kama hao wananichezea mimi, kina Kasisi na mwenzie Pablo. Huyu Pablo umeingia kwenye mtego wa simba, utakufa mdogo wangu. Usinichezee mimi. Mimi ndio kama Ramadhani kama hujanisikia. Pumbavu wewe. Kalundule.
Halima, kiukweli hapa ndani wamekuchoka.
Wamenichoka? Wamenichoka kwa nini? Na nimewafanya kitu gani?
Maana maneno alioniambia Sandra mimi mwenyewe sikuamini.
Na Sandra amekwambia kitu gani?
Yaani wamekuchoka tu kwa tabia yako mbaya. Anasema kwamba unaomba chumvi, unaomba mkaa na hata mboga. Na wakianika nguo zao unaiba, hata viatu unaiba, unapeleka kijijini kwenu, unawapa ndugu zako.
Kwa hiyo kwenye nyumba hii naonekana mimi ndo mwizi. Omba omba. Niibe viatu, nguo nipeleke kwetu vijijini. Viatu vya kiasi gani hivyo? Vyenye hela kiasi gani? Sawa, nashukuru. Ila huyu Sandra atanitambua.
Sasa sikiliza, unatakiwa uwe na kifua, unakaba nawe. Mimi nimekupa ubuyu mwenzangu ili ukae ukijua, ukamuulize tena. Ah, acha mambo yako na wewe.
Kama ili amekwambia wewe, ameshawaambia wangapi? Kwa hili sitokaa kimya. Na Sandra atanitambua mimi ni nani.
Sasa mimi nimempa ubuyu, alafu tena watajua na wenyewe.
Kasisi.
Nini? Usiniambie chochote hapa. Niache kwanza nipumue.
Mzee Kasisi, hapa nilipo nishavurugwa. Mwanangu Amina na mimba na sijui mimba hiyo kaipata wapi.
Sasa kwani kabakwa? Nakuuliza, kabakwa mama?
Amina ana mimba na vipimo vinaonyesha kabisa kwamba Amina ana mimba, ni mjamzito.
Na akipata mimba, akizaa, si anazaa mtoto, anazaa jiwe yule.
Lakini mwanangu ananiambia kabisa, mama, sijaingiliwa ndani ya mwaka huu mmoja, mimba hiyo imekujaje?
Ah, basi kapata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yule ni Bikira Maria, kapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na atazaa Yesu wa mkundi. Si tumechanganyikiwa hapa, tumekula bakola na unakuja na swala la mimba hapa.
Mzee Kasisi, una dawa yote humu ndani?
Na jamani, kitu lingine, dawa ya nini? Wakati kwanza umeniletea utopolo hapa, bunduki yenyewe kupiga ipigi, eti pale inatoa maji.
Mwili wangu wote unauma.
Sasa tungekufa pale. We bakola zile weni, niache huko.
Inatoa maji? Nikujaribu mzee Kasisi.
Umjaribu nani hapa? Kuna kitu usivishenzi, hakuna kitu chochote hapa jamani.
Nikujaribu eh? Kumbe moga eh?
Sasa kumbe inapiga. Mbona sasa imetoa maji kule?
Yeah. Sasa sikiliza mzee Kasisi. Mzee Kama ni mzito. Si mchezo. Mama, mzee Kama ni mzito.
Atakufa na nini yule kama jamani?
Ni kweli huyu ni mzito. Kila mtego tunaomtegea anatoka, mpaka hiki chombo cha moto chote kimekwenda mbali. Kwa hiyo ndugu yangu, tujiangalie na mzee Kama, tukienda hovyo atatumaliza.
Hakuna sumu ya panya kalikali kidogo, ukiweka akauke kama panya.
Kasisi, unataka umwekee sumu ya panya? Angalia mitego yote tuliyotega pembe zote, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, tumeshindwa. Leo mwekee sumu ya panya, linalokupata la kwako. Humwezi yule, lile jiwe.
Nawe nenda huko, hawezi kupishana na sumu yule. Sumu haiwezi kumwacha mtu salama. Mimi nakwambia hivyo.
Kigobora mwanangu, na hakika mambo mengi sana nimeshayafanya kwako. Natamani kwenda nyumbani Tanga, niende nako nikasalimie familia iliyo kule, kacheze cheze na wajukuu nao, sababu ni muda mrefu sana nao pia wamenimisi. Nadhani mambo makubwa sana nimeshayafanya kwako, uniruhusu tu niende mara moja ili nikabadilishe nao mazingira. Kwa hapa kwa sasa hakuna tatizo lolote. Nimepigania sana mambo mengi kutoka kwako na namshukuru Mungu kwamba nimefanikiwa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nataka kukuambia mimi.
Japokuwa umenipa nguvu kubwa sana katika mwili wangu, lakini ni bado nakutegemea sana babangu. Una maono makubwa sana na una nguvu kubwa ambazo zinaweza zikanisaidia mimi katika mapambano, hata kama utakuwepo upo mbali na mimi. Kwa hiyo ninakuomba sana babangu, jicho lako litutazame sana sisi watoto wako, maana maadui wanafahamu fika uwepo wako hapa nyumbani, na wakishajua kwamba haupo lazima watatutafuta usiku na mchana. Kwa hiyo ninakuomba sana babangu, jicho lako liwe sana upande wetu. Lakini pia baba, wachawi, mtu anaitwa mchawi kwangu mimi asikae mbele yangu, maana baba, wewe ni mtu wa huruma sana, lakini kwangu mimi sina huruma juu ya wachawi. Baba, utasikia itabaki story, wachawi wa kijiji hichi itabaki story, maana kila mchawi atabaki majivu.
Baba, sasa itakuwaje haya mapambano endapo ukiondoka?
Una wasiwasi mama na maisha ya mumeo, jinsi anavyoishi na watu hapa kijijini, lakini nikuhakikishie kwamba Kigobora yule ambaye wa mwanzo kabisa unamfahamu sio Kigobora sasa hivi. Kigobora sasa hivi ana nguvu nyingi sana, na nimeshampa vitu vingi sana, na hakuna mtu wa kuweza kumchezea, na ingekuwa bado nisingeweza kuondoka, lakini na hakika kabisa watu hawa waliokuwepo kijijini anawamudu sana kwa asilimia kubwa. Na pia uelewe sasa hivi kuna mitandao, kama kuna jambo ambalo linamtatiza atanipigia, baba, kuna moja mbili tatu, nitamwelekeza, mambo yatakuwa sawa tu mama, wala usio na hofu.
Lakini baba, jua wazi umetuachia vita.
Lakini kuna kitu kimoja nataka nikukabidhi, kwa sababu ni mali yako, sio mali ya mtu. Twende zetu kule shambani kule nikakabidhi ile shamba lako ulikuwa na ugomvi na kasisi.
Yaani baba, hilo shamba ndo mnaharibu kabisa. Hilo shamba ndilo lilomfanya mume wangu Kigobora hawe katika hali ile. Leo tena mnataka kulichukua.
Hivi wewe Sandra, katika maisha yako umekamilika kwa kila kitu au hauna shida yoyote?
Kwa nini unaniuliza hivyo? Naona umetoka huko heka heka kama unakuja kufunda mwali eh?
Hivi wewe wakunitangazia mimi na kuomba chumvi na kuomba mboga, kwa chumvi gani ulizokuwa nazo? Kwa mboga gani ulizokuwa nazo za mboga za majani?
Tena ngoja nikae chini. Mboga majani ndio inayoniweka mjini upo? Aliyekwambia maneno hayo ni nani?
Uliyezungumza naye ndo kaniambia.
Aha. Sasa kama huyo niliyozungumza naye ndio aliyokuambia, naomba unyanyue miguu yako uende ukamuulize ni mangapi tuliozungumza kuhusu wewe.
Wewe ndo mbea. Yaani wewe ndo mbea mkubwa. Mbwa wa Kiarabu wewe.
Ni bora mimi mbwa wa Kiarabu. Wanawake wenzio wananuka makwapa, we unanuka domo. Nyau wewe, usubu kubweka.
Mimi
We Sandra, Sandra. He, vita ya Ukraine.
wewe mbea wewe mkubwa.
We Sandra, we Sandra, we Sandra. Haya, kuna nini?
Mwache.
Mama mwache kwanza, mwache.
Mwache.
Wewe, hebu nisikilize.
Mwache. Yeye mbea.
Yaani nataka nitie hapa mikono.
Huyo mwache anajifanya mbea.
Nitawapiga. Wewe.
Mwache, mwache anajifanya mbea.
Alafu wewe unajua nikija kukushika nitakuumiza.
Jamani.
Nishike.
Unajua kukuumiza.
Wewe, hebu tulia. Tulia. Wewe.
Niachie.
Sandra, Sandra, Sandra nisikilize.
Niachie. Niachie.
Sandra nisikilize. Lazima nisikilize. Haya mnachogombea hapa nini? Wanawake wenzenu wako stendi. Wengine wanauza maji, wengine wanauza samaki, wengine wanahangaika.
Wewe
Haya, nyie mnachogombea nini? Wewe Halima.
mwache aende huyo.
Haya, kuna nini hapa? Mnagombea bwana? Eti Halima mnagombea bwana? Mnachogombea nini? Bwana gani mnayemgombea nyie?
Bwana, na usinichanganye mimi. Na huu hapa daji yani wote. Au na wewe ukitaka kunywa.
Vita ya Afghanistan hiyo. Vita ya Ukraine. Wamegombana, wamegombana, afu mimi kama nawamulia jamani. Ah! Wamegombana na ndio furaha yangu. Kila mtu anajiuliza sijui mama Kibwana, mimi ndio mama Kibwana bwana.
Yaani mama, nataka niolewe na mwanaume tajiri mwenye uwezo wake. Kukaa kila siku kwenye hichi kijumba nishachoka.
Mwanangu, omba Mungu utafanikiwa.
Bibi,
Mimi naenda sokoni.
Haya.
Lakini sasa hivi sokoni nyanya adimu sana. Nikikosa nyanya, nachukua nyanya chungu na bamia pamoja na dagaa. Pia tukipika na yale mafuta yetu ya sambu, mboga inakuwa nzuri.
Haya, lakini sasa ndani mafuta yamekwisha. Itabidi ukitoka huko upitie kwa bibi yake Kigobora, kwa mwanamkangala. Yule atakupa mafuta utaleta.
Sawa bibi, nimekuelewa, nitapitia huko.
Sawa. Amina. Mwajuma kaisha jamani. Ingekuwa enzi yake huyu mtoto hivi kisharuka kama njiwa. Lakini mzee kama kishamnyonyoa manyoya hata kuruka hawezi.
Yaani mama, wameniudhi kwenye hiyo sekta. Hawajui tu.
Yaani mzee kama kashindikana. Hivi wewe unavyoona mtu gani aliyeshindikana kiasi hicho? Risasi mwilini mwake haingii. Mtu akimpiga risasi tu inageuka maji.
We mama, umejuje kama risasi inageuka kuwa maji?
Lishaenda mzee kasisi. Na Pablo. Gonga gonga na wewe, risasi na yayuka. Gonga gonga na wewe, risasi na yayuka. Utasema huyo mwenzako. Tena maji unayojua maji.
Sasa mama, jitu kama hilo tunapambana nalo la nini? Maana litakuja lituue tumesimama wima. Alafu maiti zetu zile zinatembea tembea tu, hata zinapoelekea hazijulikani.
Kwa kweli nilichokiona hata mimi, huyo mtu sio wa kumfuatilia.
Kabisa, yani tuachane naye.
Tutakuja kukata umri wetu utaishia katikati. Yaani mzee kama akashindikana. Ile jitu sijui lilizaliwa saa ngapi. Sijui mamake, sijui mimba ile alilibeba saa ngapi. Mpaka yule babu anatoka duniani hajasumbue watu. Kombola alimpati. Piga bunduki hata ya vitani, vita vya Idi Amin vile. Ye bunduki mwilini mwake risasi haiingii. Utasema huyo mwezio yule kashindikana. Sisi kwetu tunasema kama sisi kabila tunasema ginyima kata ndo lile pale. Lile pembe linakata.
Mama, hilo tuliache jamani. Maana haki ya Mungu tutakufa siku si zetu.
Mwezio sasa hivi mama, nimenyoosha mikono juu. Nimesema kama sio kama tena. Zile ndevu unazoziona sio ndevu zile. Kumbe kuna vitu kavichomeka mle. Tunasema zile ndevu kumbe kachukua sijui stili waya, sijui supoku, kaweka mwilini, zile unaweza ukizishika unajikata. Usimuone vile.
Mzee mbaya huyo.
Wameshindwa watu pale.
Mama, nakuomba. Chonde chonde. Umuache huyo mzee.
Sumu ya panya ile unaijua? Panya akila anakufa. Lakini ukimpa sumu ya panya mwezio kaitapika. Yule jamani, tuache mama.
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri.
Misukule, misukule, wanaofanya misukule,